Sawa. Kwa nilichotaka kujua, Mati yupo ama hayupo?
Yupo.
Wewe. Yaani Manyanya.
Manyanya.
Manyanya, fungua mlango. Manyanya.
Mati, listen. Najua kila ambacho umekipitia kwenye maisha yako, lakini pia naelewa kile ambacho unakipitia kwa sasa hivi, na nakiri pia mimi ndio nimesababisha hayo yote. Ndio maana nimeamua kuja hapa leo mwenyewe kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe. I'm sorry. Safari yetu ilikuwa nzuri sana Mati, na hata dhamira yangu ilikuwa ni nzuri tangu mwanzo, lakini shinikizo ambalo nilikutana nalo kwenye familia na ndoa yangu ndio ikapelekea nikaweza kufanya maamuzi kama yale. Lakini si kwamba nilikuwa sikupendi, hapana. I loved you and I still do love you, na hata wewe mwenyewe unajua. Ndio maana nakosa utulivu nikaamua kurudi kwako. Nilikukosea, lakini sasa hivi nimeamua kurudi rasmi kwenye moyo wako. Nimeamua kujikabidhisha na kujimilikisha kwenye himaya yako ya mapenzi. And I promise you, sito kuacha, sito kuumiza, sito kufanya ujute kwa chochote. Kwa nakuomba mama, please nipokee.
Manyanya, hapana. Yaani kwa ulichonifanyia Manyanya, sitamani hata kukuona. Yaani kwanza au ndugu zangu, familia yangu yote haikupendi na haitaki hata kukuona, na washaniambia nikirudiana na wewe wananitenga. Kwa hiyo ni mimi siko tayari nigombane na ndugu zangu eti kwa sababu yako tena. Hapana Manyanya, sihitaji tena.
Mati, look at me and tell me that you don't love me. Usipepese macho, Mati. You have to be real. Niangalie kwenye mboni za macho yangu bila kupindisha, alafu niambie kwamba hunipendi, hunitaki. Say it. Sema. Mati, mimi nakujua. Hauwezi kuficha hisia zilizo katika moyo wako kupitia macho. Your eyes can tell everything about what you feel inside your heart. Mati, nimeishi na wewe katika sayari ya mapenzi, tumesafiri sana. Naijua hisia yako sana. Kama ambavyo nakupenda mimi kwenye moyo wangu, na naelewa ni kiwango hicho hicho pia wewe unanipenda. My spiritual connection and emotion can feel your love. You can't hide me. Najua familia yako labda ndio inaweza kuwa ni shida, lakini hata wao pia wanaishi kwenye mapenzi, wanajua na kuyaheshimu mapenzi. Ndio maana walipatikana wewe Mati. Well, family is not everything in case of love. Your heart is everything for what you love. Hatuwezi kuvunja haya maungano tuliokuwa nayo sisi. Tayari tuna agano mama. Unataka mtoto wetu aje kuishi katika maisha gani? Unataka aje kuwa yatima kwa kumkosa baba ambaye bado yupo? Ama do you want to be a single mother just for the family matters? No.
Hatuwezi kudisappoint mpango ambao Mungu kashautengeneza kwa sababu ya familia. But this is your life and this is the family. Hii ni familia yetu, Mati. Huyu mtoto anakutaka wewe na huyu mtoto pia ananitaka mimi. Na huyu mtoto kaunganishwa na upendo na mapenzi ya makusudi kati yetu. Kwa hiyo hawezi kuvunjwa na hisia mbaya za watu wengine. Unatakiwa ukue, Mati. Please, nakuomba mama. Forgive me. I love you. And do it for our family, not your family. Nakuomba, Mati.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa, mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Yes. This is Mati. Huyu ni wewe, kipenzi changu. Asante. Asante.
Manyanya leo amekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Manyanya amekuwa ni mtu mwenye shangwe sana. Akiwa sebuleni anapata zake chai, akiwa ametulia tu, huku anaonekana ni mtu mwenye mawazo mazito sana, lakini kuna kitu ambacho kimekuja na kinampa furaha ya ghafla. Baada ya kunywa chai, mara mpenzi wake, mke wake, kipenzi chake, bibie Violet akawa ametoka ndani huku amekasirika, akitupatupa mikono huku akiwa anasonya sonya. Alafu alipofika tu akaanza kupigapiga kochi na kumwambia, "Baby, hii ni tabia gani? Haya yote umeyataka wewe na huu wote ni mdomo wako. Una mdomo mbaya sana." Manyanya akamwambia, "Shida nini? Tatizo ni nini?" Violet akamwambia, "Haya yote umeyataka wewe, bila wewe kuongea yote hayo yasingeweza kutokea." Manyanya akamwambia, "Shida ni nini?" Violet akamwambia, "Unajua sweetheart, ni kweli nilijua kabisa mimi ni mjamzito, lakini hapana, nimejikuta tu nimeingia period ghafla wakati nataka kwenda kuoga." Manyanya sura ya tabasamu na sura ya kuonyesha kwamba amefurahi kukutana na kitu kama hicho ikaanza kuonekana, lakini pia akamwambia, mimi nilijua tu itakuwa hivyo kwa sababu haya mabadiliko ya homoni huwa yanatokea na ndo maana sikutaka kuleta chochote. Manyanya akawa anamwambia mpenzi wake, tutapata mtoto, sasa hivi ni mwendo wa choma ndani moja kwa moja. Basi kama unamkubali yeyote, kama unamkubali Mati, unamkubali Manyanya na unatamani penzi lao lirudi, wewe cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu baada ya hapo weka makopakopa katika komenti yako, andika Manyanya na Mati, hakuna kuwatenganisha, hawa ni mke na mume. Weka makopakopa kwenye komenti yako kama unamkubali bibie Mati. Basi hapa leo Kathe alikuwa amekuja na dawa zake. Bado Kathe hajakata tamaa na yale yote ambayo aliweza kumfanyia bibie Mati toka anaanza penzi na Manyanya mpaka leo. Kitu alichokifanya ni kumwambia Mati, nimekuletea dawa. Hii dawa amenipa bibi yangu. Hii dawa ni ya kienyeji. Kunywa hii dawa uitoe hiyo mimba. Mimi kama nilivyokuambia, Manyanya sio mtu wa heri kwako. Manyanya ni mtu wa shari tu. Mati akafikiria kisha akamwambia, hivi wewe una akili kweli? We mjinga, una mawazo, we ni mpumbavu eh? Si ndio? Na kuonaga una akili, kumbe ni mjinga wa mwisho. Akaanza kuongea kwa sauti za kwa nguvu na kupayuka. Akamwambia, nimekwambia tena unikome na kuangaliaga muda mrefu tu. Toka muda mrefu unanitafuta. Naomba unikome tena ukome kabisa. Mimi nilikwambia nataka kutoa mimba. Nilikwambia nina shida ya kutoa mimba. Niache na mimba yangu. Sawa eh? Sitaki tena mazoea. Mara ndugu zake Mati wakawa wameingia mpaka ndani. Wakauliza shida ni nini?
Lakini wakati Mati anaendelea kupayuka, Kathy akamwambia taratibu. Basi walipoingia ndani tu wakamwambia, hivi wewe una akili wewe? Kuna mtu ana shida ya kutoa mimba hapa. Nimekwambia toka, tena ondoka. Hatutaki kukuona humu ndani. Toka haraka iwezekanavyo. Basi walipomtimua, Kathy akasema, ina maana mnanifukuza mimi sasa hivi sio familia. Familia gani mnafiki mkubwa wewe? Na kuangaliaga tu. Tena toka na ukome kuingia tena humu ndani. Wakamtimua bwana Kathy. Lakini tukija upande wa ndugu yetu Mudi paka la baa, leo alikuwa amenunua pombe, alikuwa ameshika na vidonge. Sasa je, Mudi amesha kunywa vidonge na kujiua au Mudi amefanyaje? Hapa kuna kitu hakipo sawa. Mudi anateseka na kuumia sana na mapenzi, na vile kumkuta Cindy yupo na Amani ndo amezidi kuumia na kuteseka zaidi. Basi wote kwa pamoja, kama tunamkubali na kumpenda Mudi na kumwonea huruma, weka makopakopa hapo chini kwenye komenti, andika Mudi pambana, simama tena, wanawake wapo wengi, utampata atakayekupenda. Basi baada ya Mudi kunywa vile vidonge akiwa anapiga kelele, mimi bora nife, ni bora nikafa tu, sijaona thamani yangu duniani, ni bora nikapotea katika huu ulimwengu, nife tu, hakuna kingine ninachoweza kusubiri. Kama mtu ninayempenda na kumheshimu ameweza kunifanyia vitu kama hivi, mimi nasubiri nini? Basi kama mnaona mapenzi, pendaneni nyinyi. Kama mnaona mimi nilikuwa na furahi, nilikuwa na enjoy, najilamba, nilikuwa na faidi, basi pendaneni nyinyi, mimi mniache tu, sitaki tena mambo ya mapenzi. Sasa hivi mapenzi siyataki tena. Endeleeni kuenjoy nyinyi. Si mlikuwa mnaona nikijilamba na enjoy, mimi nafurahi sana, napendeza. Basi endeleeni nyinyi, mimi ni bora nife. Mudi akaanza kukohoa huku akiwa anasema bora nife. Akakohoa, akakohoa, akaanza kukohoa damu kisha akadondoka chini. Mudi kuna kitu kimemkuta. Lakini wakati Mudi anaendelea kuugulia maumivu, huku Amani pia alikuwa anajiuliza na kuweza kuwaza kwamba kama Mudi ameweza kufanyiwa tukio kama lile, yeye ni nani asiweze kumkuta? Amani ana mashaka sana na Cindy, lakini pia ameshaweza kuingia katika mapenzi na Cindy na amezama, hana ujanja tena kwa Cindy. Amani cha moto atakuja kukiona, muosha uoshwa. Leo alikuwa ni mtu mwenye mawazo mazito sana, akiwa amekaa anajiuliza kwamba nini anatakiwa akifanye na nini kitakuja kumtokea. Cindy mara ghafla akaingia akamuuliza Amani, unajua toka umeenda saruni umerudi naona kabisa uko sawa, tatizo ni nini? Hebu niambie basi. Amani akamwambia, unajua Cindy, mimi sina moyo mkubwa sana, moyo wangu ni mwepesi sana na moyo laini, na siwezi kuhimili vishindo kama vile ana hali anayoipitia Mudi, mimi siwezi kuihimili kabisa. Kwa hiyo nawaza tu, je, nini kitatokea endapo na mimi akanikuta kama yaliyomkuta Mudi? Cindy akamwambia, ondoa shaka, yale yaliyomkuta Mudi anastahili, kwa sababu alishindwa kutimiza kile ambacho tumekubaliana. Mimi sikuweza kumfanyia hivi, na wala adhabu anayoipata Mudi sio kwamba namuonea. Mudi anastahili kile alichokipata. Hata wewe kama utabadilika na utakuwa na tabia za ajabu kama za Mudi, basi utakipata unachostahili. Lakini hebu jifikirie, toka nimetoka kwa Mudi mpaka nimekuja kwako Amani, jua mimi nakupenda sana na kwako sijafata kitu kingine zaidi ya upendo tu. Amani akamwambia, sawa, unajua Cindy, mimi moyo wangu ni mwepesi sana, na hapa nilipo nakupenda kuliko maelezo, mpaka nimefikia hatua ya kukutambulisha kwa ndugu zangu, hatua ya kukupeleka kwa mchungaji wangu. Basi jua nimekupenda sana, siwezi kutoboa bila wewe Cindy. Ukinifanyia hivyo, mimi nilivyo mlaini, mimi nitakufa tu. Nadhani siwezi kuhimili vishindo kama Mudi. Mudi ana roho ya kiume sana, Mudi ana roho ngumu, lakini yakinitokea mimi, yani hakuna kingine, ni zaidi ya kufa tu. Siwezi kuhimili haya Cindy. Basi Cindy akiwa anambembeleza na kumfariji Amani na kumwambia hayawezi kutokea Amani, kama tutaishi hivi mpaka mwisho hayawezi kutokea. Basi akaenda akamlalia Mudi kifuani. Lakini tukija kwa Mtata, mtaalamu mwenyewe, chizi mapenzi, mtaalamu wa mambo yote, mzee wa fiksi. Hapa tunamwongelea Manyanya. Basi kama unamkubali Manyanya kwa tukio hili aliloweza kulifanya, wewe bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako ya makopakopa hapo, kwa sababu Manyanya tayari anakwenda kuwa baba. Manyanya anampenda sana Mati na sidhani kama safari hii watafanikiwa kuwatenganisha. Manyanya ameweza kuchapa tukio la kiume, Manyanya ameweza kujilipua. Basi baada ya mama na shangazi yake Mati kuweza kuondoka, Manyanya na yeye akaona huu ndo muda muafaka wa kutia timu. Lakini alipofika akugonga hodi, akaingia mpaka ndani. Dada yake na Mati akaanza kumwambia, hivi wewe unajikuta nani? Unajisikiaje kuingia ndani kwa watu kama unaingia kwenye zizi la mbuzi? Unajikuta unatuweza sana. Manyanya akamwambia, samahani kama nitakuwa nimekosea. Nimekuja kuulizia wazazi wapo, nahitaji kuongea nao. Basi bibi akamjibu akamwambia, we una wazazi hapa? Kuna mzazi wako hapa? Manyanya, sisi hatukutaki, tumesema hatutaki kukuona. Basi Manyanya kati ya hivyo akamwambia, lakini mimi sijakufata wewe, mimi nimefata aidha wazazi au nimekuja kumfata Mati. Basi bibi akamwambia, wazazi hawapo, wameshaondoka. Lakini pia nataka kujua kitu kimoja. Je, Mati yupo au hayupo? Basi bibi akamwambia, Mati yupo, yupo ndani huko. Basi Manyanya aliposikia hivyo akaona, we usinichezee, chombo changu, utamu wangu, sukari yangu ipo, mimi kwa nini niendelee kuteseka? Basi Manyanya aliposikia hivyo akanyanyuka moja kwa moja kama risasi iliyoweza kufyatuliwa na muuaji ambaye aliweza kufanyiwa mauaji ya mke wake, na kisha akageuka kuwa muuaji. Moja kwa moja akanyoosha mpaka mlangoni, wakawa wanapiga kelele na kumwambia, wewe, we Manyanya, we Manyanya, je, unataka kujua nini kinaendelea? Basi bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako yenye makopakopa mengi, andika Manyanya umeweza, Mati enjoy maisha. Mati ni muda wake wa kufurahi sasa, mateso bye bye. Basi Manyanya akaingia ndani. Alipoingia tu ndani akafunga mlango. Basi Heke na dada yake wakawa wanaendelea kupiga kelele huku wakisema, Manyanya toka huko ndani, hatutaki kukuona. Lakini Mati alipoweza kumuona Manyanya tu akaanza kuchachatika kama kuku aliyeona mtama, akaanza kuchanganyikiwa akiona Manyanya ameingia ndani. Basi Manyanya akanyata moja kwa moja mpaka kitandani alipokaa bibie Mati, kisha akamwambia, Mati, najua nini unapitia. Mati, najua yote uliyoweza kuyapitia. Mimi ni sababu na nimejikuja mwenyewe, nimejileta mwenyewe kuja kuomba msamaha. Naomba uweze kunisamehe Mati wangu. Mimi nimejileta na haya yote yametokana na shinikizo la wazazi, pia na shinikizo la ndoa yangu. Nimeweza kuvunja agano na makubaliano niliyoweka na wazazi wangu pamoja na ndoa yangu ili nije kwako. Nimejileta kwako Mati kuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe na unirudishe katika moyo wako. Mati akamwambia, Manyanya, kaa ukijua mimi sipo tayari kwa lolote, wala sitaki chochote kuhusiana na wewe. Naomba uweze kuondoka. Ndugu zangu hawakutaki na mimi kwa upande wangu imetosha. Mati alipoongea hivyo, Manyanya akamwambia, kwa hiyo Mati unitaki? Mati akamwambia, ndiyo sikutaki. Manyanya alipoongea hivyo akamwambia, Mati, niangalie kwenye mboni zangu za macho, mimi nakujua, alafu unaponiangalia sema sikutaki Manyanya. Manyanya anamjua Mati na anamuwezea, anajua wapi pa kushika, wapi pa kugusa na wapi pa kupapasa. Tayari Mati alipoambiwa hivyo akaanza kupepesa macho, na Manyanya akamwambia, usipepese macho, niangalie katika macho yangu, alafu sema sikutaki Manyanya. Mati akashindwa, akawa ameinama chini tu. Manyanya akaanza kutiririka na kuanza kumwaga swaga za ndani za kumfanya Mati aweze kuingia mkenge. Basi Manyanya akaanza kumwambia, unajua Mimi siko tayari kukupoteza. Jinsi ambavyo wewe unanipenda mimi na mimi jinsi ambavyo nakupenda wewe ni sawa kabisa. Hakuna chochote ambacho kimepungua wala kuongezeka. Tumesafiri katika sayari ya mapenzi mimi na wewe kwa muda mrefu Mati. Nakujua Mati, naelewa how you feel, naelewa jinsi gani unapitia katika moyo wako, na mambo ya wazazi yasiweze kutenganisha hatima yetu, yasiweze kuharibu familia yetu. Mimi na wewe ni familia. Je, unataka mtoto awe yatima na baba angali yupo hai? Kwa nini unataka ndugu na majirani waweze kuharibu furaha yetu? Sisi ni familia. Acha tuijenge na kuitengeneza familia yetu Mati. Mati, nakupenda sana. Naomba unipokee katika moyo wako. Hakuna sitaweza kukuumiza wala sitotaka uumie tena katika maisha yako. Mati, nimejirudi na nimejirudisha mwenyewe. Sitoweza kukuumiza katika maisha yako. Mati akafanya jambo. Je, unajua jambo gani? Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu kwenye comment hapo weka makopakopa makubwa kuona Mati anarudi kwa Manyanya na kumkumbatia huku akiwa na amani na furaha. Weka makopakopa ya shangwe. Wale timu Mati, sasa tumeshinda, sasa tumetoboa. Weka malavidavi, weka vimauaua kumfanya Manyanya apate nguvu. Basi Mati aliposikia yale maneno ya Manyanya akanyanyuka kisha akaenda kumkumbatia Manyanya huku akisema, Manyanya nakupenda sana. Na Manyanya akiwa anaugulia hoi bin taabani akisema, acha tumlee mwanetu, acha tumlee mtoto wetu. Mati, nakupenda, sitaweza kukuacha mpaka kufa. Unataka kujua nini kinaendelea? Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu bonyeza alama ya kengele hapo chini ili kuja kujua nini kinakuja kutokea baada ya tukio hili. Je, Mati atatengwa na ndugu zake na Manyanya atamwacha mke wake? Bonyeza alama ya kengele, alafu mimi na wewe tukutane episodi inayofuata.